إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an, ikiwa leo ni mwezi 3 Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, sambamba kabisa na tarehe 3 pia vile vile ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Tulianza kusoma tafsiri ya Qur'an katika surat An-Nabai ambayo ni juzuu ya Amma, lakini katika surat An-Nabai tukitegemea tafsiri ya Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Na tushamaliza sura moja, tushaimaliza sura moja ambayo ni suratu An-Nabai, na hii ni neema kubwa kwetu sisi kujua na kujifundisha kwamba maana ya suratu An-Nabai kumbe ndiyo hii. Na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunakwenda sura nyingine, na mwenendo wetu sisi sio mwenendo wa kutoa maneno mengi, huyu kasema hivi maana yake ni hivi, tuleta la. Mwenendo wetu sisi ni mwenendo wa kasi, lakini pia tunaleta maana ya aya ili mtu uweze kudhibiti vizuri. Kwa hili ni darasa, sio mawaidha. Kuna tofauti ya mawaidha na kuna tofauti ya darasa. Mawaidha naweza nikaja hapa nikaandaa hiki na kile, huyu kasema hivi, yule kasema vile, lakini darasa ni kusoma na mwanafunzi pia aelewe kile ambacho anachokisoma. Sasa leo tutasoma suratu An-Nazi'at. Suratu An-Nazi'at sura ya leo. Sura hii ni sura Imeteremshwa Makka, al-Makkiyya biijma'i al-ulama. Wanawachuoni wote wamepatana kwa mapatano ya wanawachuoni kwamba sura hii ni sura ya Makka. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii alikuwa akiwarudi makafiri juu ya misingi yao ya kikafiri na upotofu wao ambao unafungamana na hii dunia, na wao walikuwa hawatendi matendo yao kwa ajili ya akhira, kwa sababu wanaona huko akhira baada ya mtu akufa hakuna kufufuliwa, kama tulivyoona katika Suratul Naba kwamba wao walikuwa wakipinga kwamba hakuna kufufuliwa tena baada ya matendo yetu tunayotenda hapa duniani tukamalizana nayo, mtu akafa, basi hakuna kitu kingine kitakachoendelea mbele huko. Kwa sura hii Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuapa yeye mwenyewe, kuapa kwa malaika na kuapa na matendo ya malaika. Na wanadamu hawaruhusiwi mtu kuapa na kiumbe cha aina yoyote, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anao uwezo wa kuapa kwa kile kile ambacho anakitaka yeye. Ataapa na miti, ataapa na watu, ataapa na jua, ataapa na mwezi, ataapa na malaika kama hapa, na ataapa na vitu vingine mbalimbali, miji pia anaweza kuwapa nayo Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyotaka yeye. Lakini kwa Muislamu hufai kuwapa wewe isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu ukitaka kuwapa utasema wallahi wa billahi wa tallah, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuwapa kwa viumbe kwamba billahi wa rasuli, haya ni makosa, na pia unaweza ukaingia katika shirki. Wanadamu sio bwana mtume vile, hakuna mtume vile, haya ni makosa. Na mwingine akwambia mamangu vile, sasa mama yako ndo nini? Takikana uwape na kitu kikubwa kizito, naye ni kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, na viapo vimefundishwa wallahi wa billahi wa tallahi, khalas, billahi wa rasuli. Hayo ni katika mambo mabaya ambayo yanaweza kumtia mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sura hii Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaapa na malaika kwa kusema wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Wannazi'ati gharqa, na apa na malaika wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wannazi'ati gharqa, na apa kwa malaika wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu, naz'an shadidan, wanazitoa kwa nguvu, jadhban shadid, wanazitoa kwa nguvu, bishidda wa qawlan wa amala. Na wakati mwingine makafiri na watu wabaya roho zinapotolewa wanapigwa makofi ya uso, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika wanawapiga makofi ya uso na migongoni mwao. Sasa niambie, kofi la malaika upigwe nalo kwa kwenye hali gani? Nyinyi hamuhisi, lakini pale kuna makofi mazito ambayo mtu anapigwa yale makofi kiasi ambacho kama mtu anakufa peke yake Unaweza ukamkuta kwenye chini ya uvungu kaingia huko ndani kutokana na kizaazaa hicho anachokipata. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na malaika ambao wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu. Na hadithi yenye kuthibitisha hilo zipo pale Mtume alayhi salatu wassalam, ukhriji ayyatuha an-nafsu al-khabitha kanat fil jasadi al-khabitha, toka nafsi mbaya ambayo iliyokuwa katika mwili mbaya, toka. Na mbashirieni, Mtume anasema, na maji ya moto wa ghasaqi, na usaa, bashirieni. Basi roho ile itatolewa ya mtu muovu, mtu mbaya, watakwenda nayo mpaka huko mbinguni, huko kwenye mbingu huko, ili wapite nayo mbinguni, lakini watakataliwa, wataambiwa la marhaban bin nafsi alkhabitha, hakuna kufunguliwa hapa nafsi mbaya. Kanat fil jasadi alkhabitha, ambayo nafsi ambayo ilikuwa katika mwili mbaya. Kwa hiyo rudini huko, la tuftahu laki abwabu samaa, haiwezi kafunguliwa wewe milango ya mbingu. Kwa hiyo roho ile itarudishwa tena huko kwa kaburini, haitopelekwa huko mbinguni. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na jambo hilo, wanaziati gharqa, na apa na malaika wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na kitu hicho, ujue hilo ni jambo zito sana, hilo ni jambo zito, kwamba roho zinapotoka inakuwa ni kitu kizito sana, watu hawafahamu. Wanashitati nashta, na ninaapa na malaika wenye kutoa roho za waumini kwa upole. Na apa na malaika ambao wenye kutoa roho za waumini kwa upole. Roho zikitoka zitakwenda huko mbinguni huko. Ukhriji ayatuha nafsu tayyiba, toka ewe nafsi nzuri, kanat fil jasadi at-tayyib, ambayo ipo katika kiwiliwili kizuri. Na mbashirieni huyo pepo, na hatopata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa roho hiyo ya mu'min itatoka na hali ya kuwa ni kwa upole kabisa. Wanashitati nashta, na apa na malaika wenye kutoa roho za waumini kwa utaratibu, kwa upole. Wasabihati sabha, kadhalika na apa na malaika wenye kuogelea. Yani kuogelea sio kuogelea kwenye bahari, ni malaika wale ambao wanapanda na kushuka. Sabha, malaika ambao wanakwenda na kushuka, wanakwenda juu na kuteremka chini. Allah subhanahu wa ta'ala aapa na malaika hao. Al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala, kwa sababu tumesema tutategemea tafsiri ya Saadi, anasema ay almutaraddidati fil hawa suudan wa nuzulan, wale ambao wenye kuzingazinga katika hawa, anga ile, suudan, wanapanda na kushuka. Na hao mara nyingi ni wale malaika wanaokuja kutoa roho za watu. Kila siku roho zinatoka, wanazitoa wanapeleka huko, wanarudi tena huko, wanapeleka, wanarudi, hivyo hivyo. Kwa hiyo malaika wana kazi kubwa na ni wengi, si mmoja, ni wengi. Kazi yao wao ni kupanda na kushuka, kwenda juu na kurudi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala Anaapa na malaika hao. Fasabiqati sabqa, malaika ambao wenye kushindana. Na apa na malaika wenye kushindana, wenye kwenda kwa haraka au kushindana. Kivipi wanashindana? Fal malaikatu allati tasbiqu bima tu'maru bihi, ni wale malaika wanaoshindana kwa yale ambao wanaoamrishwa. Fatusari'u wala tatawana lahdhatan, wanakimbizana, wanafanya haraka, wala hawatulizani hata kwa lahdha moja, kwa wakati mmoja. Bali ya sabaqa, bali wanakimbizana, wanakwenda kwa haraka kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuwa ni watiifu, wanakuwa ni watiifu na wanakwenda kwa haraka amri inapotoka kwenda kusikiliza, kwa sababu inaeleza kwamba kama anavyosema Sheikh rahimallahu ta'ala, fatubadiru al-amri llah, wanafanya haraka kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala, watusbiqu shayatin, na wanaoshinda mashaitani fi isali alwahi, katika kuushika kuupokea ule wahi, ila rusulillahi, kuupeleka ule wahi kwa mitume wa Allah, hata la tastariquhu, mpaka wasije wakauiba ule wahi. Kwa maana kuna mashayatini kazi yao ni kuiba ule wahi. Vipi wanauiba? Allah anaposemesha malaika wao na wao wanakuwa karibu wale mashayatini, wanaiba mazungumzo. Kwa hiyo wale malaika wanakwenda haraka kusikiza yale mazungumzo ya Allah kabla hawa mashayatini hawajafika katika kusikiliza. Mashayatini haya, mashetani haya, kazi yao ni kusikiza maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake. Wao wanasikia neno moja, wakija huku wanazidisha zaidi ya 100. Sasa ndiyo maana waganga wanatumia nini? Mashayatini. Wanatumia mashayatini waganga, wachawi. Hawa waganga hawa, kuna wengine wanatumia majini, mashayatini. Wanasikiliza kule habari za watu fulani, alafu wao wakija kwa huku waganga wana neno moja wanazidisha mara 1000. Na ndiyo maana unaweza ukaenda kwa mganga ukaambiwa kitu kile kile ulikuja nacho, inawezekana, na ukaambiwa hicho alafu akakuzidishia mambo mengine 30. Sasa hapo ndo unapopotea, anakuchonganisha. Lakini wakati mwingine akaja kwa bwana, wewe umetokea maeneo ya Tanga. Utashangaa, mganga kajuaje? Utasema taire bwana, si ndio? Au wewe ni kadha na kadha, anasema taire. Lakini haya yanakuja mbele huko ni uongo mtupu. Sasa wanakuwa wanaiba yale mazungumzo, wanatafuta habari za mtu fulani huko, watafutwa, zikitafutwa kidogo, basi na wao wanakuja wanakuja kuzidisha mara 1000. Wa fasabiqati sabqa, na apa na malaika wenye kwenda haraka kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuzipata habari za Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwafikishia mitume wao, mpaka wale mashaitani wasije wakaiba yale mazungumzo. Kisha anasema falmudabbirati amra, falmudabbirati amra. Kisha tunaapa na malaika ambao wenye kupeleka mambo. Almudabbirati amra ni wale wenye kupeleka mambo. Vipi wanapeleka mambo?
Anasema Sheikh rahimallahu ta'ala, almalaikatu, malaika alladhina ambao wakalahumullah, Allah amewakilisha, an yudabbiru kathiran min umuri alalam, kupeleka mambo mengi katika mambo ya kilimwengu, alulawiyi wasufaliyi, yale mambo ya juu na ya chini, min al-amtar, katika mambo ya mvua, wanabatat wanabat, na mambo ya mimea, wal ashjar, na miti, wariyah, na upepo, walbihar, wal ahyawanat, bahari, wanyama, waljannat wannar, na pepo na moto, wa ghairi dhalika, na mingineyo yasiyokuwa hayo, na mingineyo yasiyokuwa hayo. Kuna malaika wenye kupeleka mambo, almudabbiratin fil malaika, malaika ambao wenye kupeleka mambo. Haya mambo yanakuwa wao ni wenye kuwakilishwa, fanyeni hivi, wanafanya. Kwa tuna hapa malaika wenye kupeleka mambo. Kwa utaona aya hizi zilizotajwa, malaika wamekuwa na kazi mbalimbali, wamekuwa na kazi mbalimbali. Kumbe kuna malaika ambao kazi yao ni kutoa roho za watu. Wako malaika wa sampuli hiyo ambao wengine wanamuita Israeli, japokuwa hilo sio jina lake. Haya ni maneno ya mtaani. Wamemuona kwamba Israeli labda ana roho mbaya, waua Palestina, watu wakasema huyu ni Israeli bwana, Israeli labda wanaona hivyo, lakini jina lake huyu ni malakul maut, ni malaika ambaye amewakilishwa kwa ajili ya kutoa roho za watu. Tumeona pia vile vile kuna malaika ambao wenye kupeleka mambo, mvua na mingineyo, na malaika ambao wanachukua maneno kwa Allah wanawapelekea mitume, wanawapelekea mitume katika wahi na mingineyo. Bana muamrishe mtume fulani jambo kadha, basi malaika anakuja anamwambia bana kuna kadha na kadha na kadha na kadha. Kwa Allah subhanahu au mitume alayhi salam wanafanyia kazi maneno ya malaika, kwa sababu wao ni waaminifu, hawasemi uongo. Asema yauma tarjufu rajifa,